Tunaangazia maeneo mbalimbali ya dabi ya Kariakoo kwa upande wa Simba na Young Africans. Karibu tuzungumze na mwamuzi wa zamani anayetambulika na FIFA, Othman Kazi, atuambie tu namna ambavyo unautazama mchezo huu, tathmini yake, vikosi vya timu zote mbili, nani anaona anakwenda kuutawala mchezo zaidi uwanjani? Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media. Karibu Othman Kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi?
Safi, kwema?
Habari za Cairo? Ulienda Cairo eh? Yeah, nilikuwa nafuatilia, niliona mnatisha, Ayoma mnatisha.
Ayoma wanatisha.
Yes.
Shukran sana.
Yeah.
Othman, twende tukauangazie mchezo ambao unakwenda kutokea hivi karibuni. Ni mchezo mkubwa ambao unazungumzwa, dabi ya Afrika Mashariki na Kati.
Novemba 5.
Bila shaka kwako ni mchezo wa aina gani? Kwanza tuanzie hapo, ukiwa kama mwamuzi wa zamani unayetambulika na FIFA, unajua ugumu wa dabi na presha yake ukiwa uwanjani.
Uwanjani hamna pressure. Kwanza nianze kukuambia tu hivyo. Uwanjani mchezo unakuwa ni wa kawaida sana. Tena unaweza ukakuta kwamba uwanjani umakini ndio unaoongezeka. Pressure inakuwa kubwa sana nje ya uwanja. Viongozi wa timu zote mbili, washabiki wao na wadau mbalimbali, wao ndio wanakuwa na pressure kubwa kutokana na matamanio yao kwenye huo mchezo. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni nikiangalia hii dabi ya safari hii imekaa kitofauti sana. Ni dabi moja ambayo ina upekee wake. Unajua upekee wake unatokana na nini? Kwanza kabisa timu zote mbili hizi, Simba na Yanga, zimequalify kwenye Champions League group stage, au sivyo? Hii ilikuwa haijawahi kutokea hata mwaka mmoja. Sasa wote wawili wameingia pale na wote wawili wanataka wajinasibu kwamba bana, mimi ni bora kuliko wewe, hata kuelekea huko kwenye group stage. Okay, hawako pamoja kwenye group moja, wako group mbalimbali, lakini wote wako level moja ya group stage. Sasa hiyo kuwa kwenye group stage ya Champions League yenyewe inaongeza ugumu wa dabi hii hapa, lakini at the same time ukija kuangalia kuna gap ya point 3 ambayo Simba anayo juu ya Yanga, au sio? Yanga atakubali aachwe kwa gap ya point 6? Ni kitu ambacho sio rahisi hata kidogo. Sasa vitu vyote hivi alafu ukija kuongeza ni dabi, sawa. Mimi naamini kabisa Tanzania sio dabi ya Tanzania peke yake, ni dabi wala sio ya Afrika Mashariki. Hii ni moja kati ya dabi kubwa barani Afrika na inafuatiliwa kwa ukubwa wake. Kwa nini? Simba ametoka kucheza African Football League, hakufungwa kwenye ile mechi na bingwa namba 1 barani Afrika Al Ahly hakufungwa. Sasa wadau wanataka kuona kwamba je, Simba ni bora kiasi hicho zaidi ya Yanga? Je, Yanga atakubali aonekane kwamba yeye ni underdog kwa Simba? Vitu vyote hivi ukivijumuisha, dabi, African Football League, Champions League, ndio inayopeleka dabi hii kuwa ya kipekee kabisa.
Kwako eneo gani hasa linakwenda kumaliza utata na bato zitakuwa nyingi sana katika dabi hiyo?
Well, midfield ndiyo itakayotoa uamuzi wa mechi hii. Ukija kuangalia Simba wana forward kali sana, lakini defense yao kila mechi imekuwa ikiruhusu goli. Yanga wao nao ukija kuangalia upande wa defense wako vizuri, lakini forward yao haipo vizuri. Midfield ndio hata ukiangalia katika magoli mengi ya Yanga yamefungwa na midfielders. Kwa hiyo obviously ukija kwa upande wa Simba ukiangalia midfield yake kuna Chama, kuna Saido, kuna Sadio, kuna Mzamiru, huku kuna Aucho, kuna Maxi, kuna na Zouzoua, yani unaona kabisa kwamba ile midfield jinsi itakavyocheza karata zake ndio timu itapata matokeo. Kwa yani mimi ninaitizama hivyo, lakini ukija kuangalia kwa upande wa forward ya Simba ni kali, defense ya Yanga kidogo inaruhusu kufungika. Ukija kwa upande wa Simba defense yao ndio hivyo, forward ya Yanga sio. Kwa hiyo midfield ndio nayoona itaenda kutupa majibu ya mechi hii.
Ni mechi ambayo itakuwa na pressure kubwa sana kwa walimu au mbinu za walimu zitatawala kuliko ile ya fika nifike, gusa niguse.
Ulivyozungumza walimu umenikumbusha kitu. Hii ni dabi nyingine ya Brazil na Argentina. Umeona, na hawa watu ni arch rivals, yani ni watani wa jadi wa asilia wa football duniani. Brazil na Argentina haijawahi kuwa mechi rahisi. Sasa obviously hawa makocha nao watataka wapeperushe bendera za nchi zao kuonyesha bana, sisi Brazil ni bora kuliko Argentina. Argentina wanasema no, sisi ndio mabingwa wa kombe la dunia, hatujabahatisha. So all in all kuna pressure fulani hata kwa makocha naiona kabisa, lakini wao macho yao mategemeo yao yapo kwa nani? Yapo kwa wachezaji wao, na wachezaji wote wa timu zote ni wachezaji wenye quality kubwa, sio wachezaji wa kubahatisha, au sivyo? So na mimi maono yangu juu ya mechi hiyo, yani ni mechi moja ambayo it's very tricky, it's very very tricky. Kwa hiyo ngoja tuone nini kinachotokea hiyo tarehe 5 Novemba, sio mbali, ni Jumapili tu.
Nyota ambao waling'aa pengine kwenye michezo miwili iliyoisha kwa Young Africans, Aziz na Maxi, unawaona wakienda kuendeleza utawala wao mbele ya watani wa jadi.
Simba na Yanga hainaga mambo hayo. Simba na Yanga, mchezaji ambaye humtegemei ndio anakuja kuwika siku hiyo. Max na Aziz Ki, Simba wanawajua kabisa hawa ni watu hatari, watachungwa sana. Sasa hapo ndo unakuja kuona kwamba kuna mtawala anakuja kutoka upande wa Yanga, anakuja kuwa mtu mwingine kabisa. Anaweza akawa exactly, umeona kwa mfano Kibu Dennis, watu walikuwa hawamtegemei, lakini akaja akafunga moja kati ya magoli bora kuwahi kufungwa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Lakini at the same time ukija kuangalia upande wa Simba, forward yao sasa hivi is on fire, lakini ndio hivyo tena, unaweza kukuta hiyo mechi mfano nani Inonga ndio akaja kuwa star, au sivyo? Yeah. Kwa hiyo Simba na Yanga inaga kwa bana wachezaji hao consistency yao itaendelea mpaka kwenye mechi ya Simba na Yanga. Ni ngumu.
Tazama, lazima mtu achapike au kuna suluhu unaiona kwa vikosi vya timu zote mbili na ubora?
Anafungwa mtu.
Eh?
Hii mechi anafungwa mtu. Hii mechi anafungwa mtu, nakwambia.
Acha basi.
Kwa maono yangu, yani kwa jinsi mimi ninavyoona, yani hii mechi mimi sioni draw.
Lazima mtu apasuke.
Sioni draw kabisa.
Draw hamna, kila ukigeuka lazima mtu apasuke.
Sioni draw. Kwa sababu quality wise si yani in football chochote inaweza ikatokea, lakini mimi hisia zangu zinaniambia draw sioni.
Nikushukuru sana.
Pamoja.
Tulikuwa tukizungumza na Othman Kazi, huyu mwamuzi wa zamani anayetambulika na FIFA kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Amekwambia hapo yeye draw haioni, lazima mtu achapike. Naitwa Zaina Muhammad Jafet wa mipango nyuma ya kamera.